Wakati niko pale na wahoji wenzako nalalamika kweli kweli, ni lawama zimekuwa nyingi. Nataka hizi lawama sasa utuambie nani anastahili hizi lawama na ni kwa nini unalaumu?
Mjomba, lawama zipo nyingi sana. Unajua unapofungwa na mtani wako, yani ni maumivu unayosikia kama umefiwa na mtoto wako. Yes, kwa sababu hizi timu zinakwenda kwenye kambi tunapewa muda kuliko na timu nyingine zozote. Yaani afadhali tufungwe na Geita, afadhali tufungwe na KMC kuliko kutufunga mtani. Hii ngao anaibeba ni mara ya pili, ambapo tulisema tunakwenda kujipanga tuweze kurudisha vikombe vyote tulivyovipoteza. Lakini leo wameanza tena na walipoanzia na kujipanga kote. Mimi na ushauri uongozi wangu, kama muda bado upo usajili pale mbele watufanyie nafasi nyingine ya kutafuta mtu kama muda utawezekana. Wafanye haraka. Kwa sababu gani? Mpira wetu wa Kiafrika una mambo mengi. Tutafute mtu ambaye one mistake ni kamba, ukimwacha kaleta matokeo mazuri kwenye timu yetu. Lakini watu wa kusema tuje tuwasubiri watatucheleweshia muda, na bado tutaona kina Chama kina Sakho bado wana umuhimu kwetu, lakini namba za katikati ambazo ni namba 9 asilia bado Simba hatuna. Mayele anaonekana mzuri, sio kama ni mzuri kihivyo. Mayele anajua kutumia nafasi, akiwekea akakuweka. Kama kipa kaitoa ni bahati mbaya, ukimwacha kaweka. Wamepata nafasi 4 Yanga, wametupiga goli 2. Kipindi cha kwanza mimi nahesabu nafasi, tumepata nafasi 9, tumeweza kupata goli 1 katika nafasi 9. Mipira inapita eda zinakuwa ni free, hakuna mtu wa kuzitendea haki zile eda, wala Seka wa kusema na mbuguzi beki mwingine aje. Hakuna hicho kitu. Mabeki Yanga anacheza free. Hey, mabeki Yanga wanacheza free. Wako yani wana relax, hawapati tabu kama sisi tulivyokuwa tunavyomkaba Mayele. Mayele Inonga na mwenzio Waitara wanapeana majukumu ya kumkaba, wanakumbushana kila wakati, usijisahau, usijisahau, kwa ajili ya mtu mmoja tu. Lakini huku mabeki Yanga wame relax, wanapanda juu. At least kama Chama mimi kwa binafsi yangu mimi, labda maoni ya watu wengine, ningekuwa kama mimi ni mwalimu wa Simba nisingeweza kumtoa Chama, kwa sababu Chama na ujio huu Nelson Okwa wangeleta combination ambayo ni ya ajabu, kama tulivyoona kwenye Simba Day. Aliingia Chama Nelson Okwa, tunapata goli la pili kupitia wao, wakatupa laza fulani. Timu ishaonekana striker kidogo zimekuwa weakness. Basi hawa viungo ambao hapo wanatupa furaha hapo nyuma tumewajua kina Chama, angewaacha huenda angetokea bahati mbaya wale wakatuokoa, tusingekuwa hapa saa 3 hii. Saa hizi tulikuwa tuko majumbani wetu, lakini muda huu unakwenda bado tuko hapa tunaumia. Kila ukitaka kwenda nafsi inakusita, kila ukitaka kwenda nasemaje huko mtaani. Hawajui viongozi sisi nini tunaumia kwa ajili ya kufungwa na Yanga, hilo walijui. Katikati kuna mambo kidogo hayajakuwa sawa. Jonas Mkude, Mzamiru Yassin ni watu wana miaka mingi sasa hivi katika machua. Unawataja wachezaji ambao tunasema ni nguli, naweza nikamweka Mzamiru Yassin na Mkude Simba. Hawa ni wachezaji sasa hivi ndio wenye Simba yao toka huko. Lakini kuna makosa tuliyaona hapo nyuma kwa weakness zao, tukaweza kuleta kina Kotei, tukaweza kuleta kina Tadeo Lwanga, tukawaleta kina Fraga ili tuweze kureplace makosa ya kina Mkude. Lakini hawa watu wote leo wamekuwa injury, amekuwa hivi, lakini wanapokuwa katika hali zao za kawaida tunaona ni nini wanatupa. Wanarudi nyuma, anamsaidia Inonga, mtu anaondoka. Anarudi nyuma, anamsaidia beki mwingine, mtu anaondoka. Hawa viungo wetu kina Jonas Mkude hawa, hii kitu hawana kwamba arudi aweze kumsaidia beki alafu wapande wajue tunacheza kitu gani, hichi kimekosekana. Mwisho wa picha tunamaliza hii mechi, anacheza Mzamiru Yassin na Mkude. Miaka 10 iliyopita ndio tulikuwa tunacheza mchezo huo ambao tuliona wako wiki, lakini leo wamerudi tena, wamekuja kumaliza game kama hii. Hatuendi mbele bali tunarudi nyuma. Viongozi wanafanya usajili, watusajilie watu ambao wanakuja kuziba nafasi za hawa watu. Leo Tadeo Lwanga kilichomuondoa ni majeruhi ya mara kwa mara. Na juzi amekuja kwa hapa mtu mpaka anataka kulia. Yaani anaona timu inaondoka lakini naipenda. Majeruhi. Kagere ameondoka hapa juzi, anatangiwa hela mpaka analia. Timu anaipenda lakini atafanya nini? Viongozi ndio wameamua. Lakini hichi kilichokuja kutokea, bado viongozi wapate mafunzo katika kipindi cha usajili kinafika. Tumemsajili Akpan akiwa kama anakuja kuziba nafasi ya Tadeo Lwanga. Lakini Akpan kama unavyoona, nafasi mchezaji usipompa hawezi kukuonyesha ambacho anacho. Kwanza mpe nafasi alafu uone, je, kati ya Tadeo na huyu nini kimekuja? Mpaka viongozi tunamwona kwa jicho la tatu Akpan akiwepo Coastal Union. Ina maana kuna vitu waliviona na wakajua kuna mtu tunaachana naye. Hata kama tumeweza kuachana naye huyu mtu, tukamvuta huyu bwana, leo ni sikukuu.
Leo ni kama sikukuu baada ya kufurahishwa Simba Day, na hii leo tulitakiwa tuwaone wale watu kwenye mechi ya Simba na Yanga. Je, akipani ni ule wa Costi? Mechi Costi na Yanga, yule jamaa alitukonga nyoyo, na baada ya kusikia viongozi wamemsajili aliweza kuwakamata vizuri viungo wa Yanga akawapoteza. Tukatarajia leo mwalimu hebu amweke hata kwa dakika 10 tuone tulichokiona mechi ya Costi na Yanga kimefiti vipi. Je, atawasaidia vipi kina Inonga? Atawasaidia vipi watu wa nyuma kama watazidiwa? Lakini hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kumuona. Mwisho wa picha ni wale wale Mkude Simba pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa mimi
Pengine ni kukatishe kidogo kwa sababu tunahitaji kuweza kufunga matangazo. Kuna jambo moja hapa nataka tuweze kulizungumza kwa niaba ya mashabiki ambao wamekuzunguka, mashabiki wenzako wa Simba.
ndio.
Dirisha linafungwa Agasti 31 na tayari Simba sasa hivi amesajili mchezaji ambaye amekwenda kureplace nafasi ya Mugalu pamoja na Meddie Kagere.
Ndio. Ndio.
Namzungumzia DJ, namzungumzia Habib Kyombo.
Ndio.
Kama mashabiki wa Simba, kati ya Miquissone na Manzoki mnatamani kumwona nani akivaa uzi wa Simba msimu huu?
Ndio. Mimi kama shabiki wa Simba, kati ya Miquissone na Manzoki, natamani Manzoki aje. Namba 9 inayojiheshimu, namba 9 one mistake kamba, ni mtu kimwachana watu watatu, anaondoka nao watatu, anakufurahisha, anaweka kamba kwenye nyavu. Type wa Miquissone naye Oka, type wa Miquissone naye Sakho, type wa Miquissone naye yule Mnigeria Nelson Okwa, anafanya kazi nzuri tu, wala haina sababu. Sisi tuna sababu ya mtu wa mwisho. Kama tuliweza kuwatoa Meddie Kagere, tukaweza kumtoa Mugalu, ina maana ni wazi viongozi walijua sasa hivi namba 9 pale mbele zimeshakuwa chini ya kiwango. Tuna replace nani? Kwa hiyo Manzoki, unaponiambia kati ya Miquissone na Manzoki, chaguo la kwanza ni Manzoki, ni bonge moja la steka Afrika kwa sasa hivi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.